Shemeji, hata unipe hongera ya chakula.
Ah, kumbe chakula umepika wewe?
Eh.
Hongera sana, unajua kupika na chakula chako kitamu. Yaani unapopika kama dada yako. Ah, labda pongezi niwape wazazi wenu, wamewalea vizuri. Maana jinsi dada yako anapopika na unapopika, mnapika vizuri sana.
Mwangu. Kwani huwezi kumsifia mtu bila mimi?
Ah, mke wangu, ujue nini? Yaani siwezi kumsifia mdogo wako ingelikuwa hajapitia kwako wewe. Yaani wewe ndo mkubwa kuliko yeye. Na kwani siseme ukweli kama unapika chakula kizuri? Mke wangu unajua kupika. Ah, shemeji, kuwa huru. Tule.
Nyie mna vituko.
Na wewe unajua kuingia kwenye ndoa, utaolewa.
So muda ataingia na yeye. Au ni shughuli.
Kingu! Kingu!
Nyuma ya pazia ni nani hata niseme?
Ya Kingu! Sogeni hapa.
Nyuma ya pazia.
Ni mbwa gani kati ya nyinyi wawili amekula chakula changu wakati nimepika cha peke yangu? Sinaongea na nyie?
Mama, mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Kwa hiyo mndanda kuniambia tunafuga misukule, si ndio? Nauliza kwa mara nyingine. Ni nani aliyekula chakula changu?
Mama, mimi ndo nilikula, nilikuwa na njaa.
Mimi hapa. Kiangalia kilivyokuwa kifupi kama nyundo. Narudi kwako. Wewe ulikuwa wapi mpaka huyu anagusa chakula changu?
Mama, mimi nilikuwa nimelala, afu sikujua kama atakula.
Ah, kwa hiyo unaona kulala ni muhimu kuliko chakula changu, si ndio?
Nyuma ya pazia ni nani? Hata
Naenda kwenye sherehe. Sitokula chakula cha aina yoyote ile. Nikirudi naomba nikute chakula changu mmekipika. Mmenielewa nyie?
Mateso nayopitia ni bora
Ndio mama.
Nadhani mmenielewa.
usingekuwepo duniani.
Sawa mama.
Thamani yangu iko wapi? Naona sisaminiki.
Puuzi nyie. Hebu nipishe huko. Babu.
Mama, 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 uko wapi?
Bairo, usi unakula chakula kama hujauliza ni cha nani?
Mama, mwanao nateseka.
Si unaona sadamu pigwa hivi.
Mimi kaka, sitarudia tena.
Mama, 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 dunia inanitenga. Mama, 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 ni bora ungenichukua.
Mjomba, naomba unisamehe kwa kilichotokea, kwa sababu sikuwa na dhamira ya kukufukuza wewe.
Hukuwa na maana hiyo. Unamaanisha nini unaposema kwamba hukuwa na maana hiyo? Nauliza kwa sababu mimi kama mimi ninachokijua ni kwamba mume kama mume ndani ya nyumba ndiye mwenye ruhusa ya chochote kifanywe na ndiye mwenye ruhusa ya kuongea chochote, sio kumwachia mwanamke tu ajichukulie maamuzi anayotaka kuongea anachokitaka, alafu mume yule akiwa yuko pembeni anamwangalia kwa kuonyesha kama vile ameridhika, na wala hachukui madaraka kwamba baada ya kuongelewa hili na yeye afanye maamuzi gani.
Mjomba, labda mimi nikwambie kitu ambacho hukijui. Hanifa ni mjamzito na ujauzito wake una shida kidogo. Kwa hiyo kwa maelezo ya dokta alisema kwamba asiwe na hasira wala asiwe na mawazo sana, itampelekea ujauzito wake kuharibika. Kwa hiyo ndio maana nikaona yani mjadala usiwe mkubwa sana, nikaona bora ninyamaze ili mradi uweze kuondoka, afu nikutafute kama hivi tuweze kuongea.
Basi niseme kwamba kwanza nikuombe msamaha, alafu nikwambie sisi Basi kwanza nikuombe msamaha, alafu nikupe pole kwa hilo, lakini yanatokea kwa sababu nia yangu haswa mpaka kufikia huko ni kwamba huwa nataka sana kuwa karibu na ndugu jamaa zangu, yaani familia yangu kwa ujumla, ndio nimesababisha kuongea yote haya.
Ni kweli mjomba, we ni mtu mzima na unachokitafuta unakijua, kwa sababu hii kuishi kwa maugomvi ugomvi na kwa haipendezi. Lakini mjomba, nilikuwa natamani kujua hivi chanzo kilichosababisha hadi ugomvi umekuwa mkubwa hivi kwenye familia ni nini?
Mjomba, ni hadithi ndefu kidogo, lakini itabidi nikueleze japo kwa ufupi. Nilivyomwoa mama yake Kingu, nitaanzia huko. Tumekaa muda mrefu na yeye bila kupata mtoto. Hili jambo likapelekea ndugu jamaa, marafiki kumchukia, hali kadhalika kunichukia na mimi na kunishauri kwamba nimwache. Yeye mwenyewe lilimchoma sana moyoni na alilia sana kwa hilo, lakini nilichokifanya mimi ni kumtuliza, kwani ilifikia hatua alitamani kabisa kwamba ikiwezekana kama vipi aachike, lakini nilimtuliza kwa kumwambia kwamba atulie, kwa sababu aliyemleta pale ni mimi na mwenye maamuzi ya kumuondoa pale pia ni mimi. Akatulia na kunisikiliza. Mungu si mchoyo wa fadhila, Mungu si Athumani. Siku zinavyozidi kusogea akamjalia, akabeba ujauzito. Ikawa ni furaha yetu sote, mimi na yeye, na ikawa ndio chanzo cha kuwafunga watu midomo wale ambao walikuwa wanamletea maneno ya karaha. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ikatimia miezi 9. Akapelekwa hospitalini alipopata uchungu, yani kutaka kujifungua. Wote tulikuwa na furaha kwamba tunapokea mtu mpya. Lakini haikuwa hivyo. Ni kwamba kweli tulipokea mtu mpya, lakini tulipoteza wa zamani. Inamaanisha kwamba katika kujifungua mtoto Kingu ilikuwa ndio chanzo cha umauti wake, ndio maisha yake.
Mjomba, inatosha, na nikupe pole kwa sababu yani tunachokipanga na Mwenyezi Mungu anapanga cha kwake. Lakini labda mimi nikuahidi tu, nitajaribu kuongea na Hanifa kwa sababu yule ni mke wangu na yuko chini yangu, nadhani atanielewa na amani itarudi ndani ya nyumba kama kawaida.
Sawa mjomba, nashukuru sana.
Asante sana.
Mdogo wangu, kuna kazi zingine zina masharti kweli kweli. Kuna sehemu nilitiwa kazi, nikapiga pamba zangu, nikagonga kiatu hicho, suruali usiseme mwanangu. Si nikatembea. Sasa cha kushangaza nilipofika, eti naambiwa, "Yo, wewe mbona unapendeza sana?" Sana najiuliza, hivi sisi wanatuchukulia ni maskini sana tutaki kupendeza au? Maana kuna muda mwingine tunavaa nguo safi ili tufiche umaskini tulionao, lakini nguo hizo hizo tena zinasababisha sisi tusipate riziki.
Kaka, kwanza pole. Alafu binadamu ndio jinsi walivyo. Ukifanya hiki hawana shukrani, ukifanya kile hawana shukrani. Ila usijali kakaangu, Mungu yupo pamoja na sisi. Kazi utaipata.
Sawa mdogo wangu, ngoja tuone itakavyoendelea na tumuombe Mungu tu.
Alafu mimi nilikuwa nataka kutoka kaka, nataka niende kwa kina Kingu.
Ah, kwa rafiki yako. Ah, basi wewe nenda, lakini zingatia muda wa kurudi, usichelewe.
Kuhusu hilo usijali kabisa.
Sipendi michezo yako nakujua wewe. Basi sawa, haina shida.
Sawa, mimi natoka hivyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana. Naona toka nilipofika mpaka dakika hii sijakuona kabisa.
Ni changamoto za hapa na pale, kuna kutafuta maisha, ndio maana sikuwepo. Sio tuna watu wa Afrika, yaani kula paka utoke. Lakini sijakufahamu wewe ni nani?
Ni mtoto wa shangazi Tausi. Nadhani ndio hivyo.
Ni mtoto wa shangazi yako Tausi? Mbona siku ya harusi yetu alitambulisha watoto wake wote, lakini huyu sikumuona.
Mume wangu, mimi nadhani ukweli ndio huo. Na kama ukitaka ushahidi zaidi, unaweza ukampigia tu shangazi.
Shemeji, ukweli ndio huo. Hakuna ukweli mwingine wowote hapo. Na kama kuhusu swala la ndoa, mimi nilikuwa India kwa ajili ya masomo. Na kingine, kama nitakuwa nimekukwaza kuja kwenye mji wako bila taarifa yoyote, naomba nisamehe.
Haujakosea. Na karibu sana. Mimi nipo ndani. Lakini tu siku nyingine huwa nakumbuka kufunga zipu.
Nyuma ya pazia ni nani? Atayaona. Nyuma ya pazia ni nani? Atanisemea. Nyuma ya pazia ni nani? Atanisaidia.
Sasa lakini sikiliza nikwambie, hapa tena sio pa kukaa. Naomba tuondoke, afu baadaye tutawasiliana. Si ndio?
Wewe, mimi hapa siwezi nikaondoka. Nikiondoka hapa nitaleta matatizo ambayo kwamba ni makubwa sana. Sijui unanielewa? Sasa sikiliza. Cha kufanya, wewe piga kimya kimya, wewe ni mwanamke, hamna kitu chochote ambacho kitakushinda.
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja nikaongee naye.
Ni dunia imenitenga, au walimwengu bado najiuliza.
Hivi mimi nimekosea nini lakini?
Naombeni unipumzishe.
Kwa nini kila siku mikosi kwangu hivi? Mimi kuna kosa gani yani nililolifanya? Au labda ndo sijaumbiwa kupendwa labda. Yaani kuna muda natamani nimwambie tu baba ukweli ili ajue kinachoendelea. Sema tu ndio hivyo anashinda na mama mdogo nyumbani. Yaani mimi nahofia labda ataniumiza.
Kingu. Kingu mwanangu, usilie. Nyamaza kulia mwanangu. Wewe ni mtoto wa kiume. Pambana. Kingu kijana wangu, usi wakati wa kulia baba. Pambana. Mateso kwa sasa kwako ni mwisho.
Kweli babako, usiache hata neno moja. Ni wakati wa kujipambania sasa.
Mama. Mama.
Kaka, basi kuelewi.
Mama.
Kaka, usilie. Alafu ulikuwa unaongea na nani wakati mama kashafariki? Kaka, muda wa mateso umefika mwisho.
Mama, mama, dunia inanitenga. Mama, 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 ni bora ungenichukua.
Mume wangu, hebu jaribu kuniamini hata mara moja. Kweli yule ni ndugu yangu na siwezi kukudanganya.
Sio kwamba sikuamini mke wangu, ila ni ndugu gani huyo ambaye mimi simjui? Maana umeshanizungusha kwa ndugu zako wengi sana, lakini sasa cha kushangaza huyu mimi sijawahi kumuona.
Mume wangu, yaani kitu usichokijua ni kwamba sisi ukoo wetu ni mkubwa sana, kwa hiyo inakubidi kuchukua muda na wakati mrefu sana ili kututambua wote, lakini kwa sasa hivi bado na utaendelea kuona ndugu zangu wengi sana ambao hata hujawahi kuwaona.
Mke wangu, hujui mimi na wivu sana na wewe. Kwa hiyo napomuona mtu wa aina yoyote anakuja kwangu mimi afu simjui, ni lazima nitaharuki, kwa sababu huyo mke wangu ni mrembo, yaani ni mzuri. Kwa hiyo wanasemaga bila chunga mzigo wako, kwa lazima mimi nichunge mzigo wangu, ila sio mbaya, kwa sababu umesema ni ndugu yako, ngoja nikaongee naye.
Mume wangu, naelewa kabisa kwamba unanipenda, lakini mimi siwezi kukuletea mtu hapa nyumbani kwa sababu naheshimu heshima yako, naheshimu pia kazi yako. Kwa hiyo ondoa akilini kama mimi naweza nikakuletea mtu baki hapa nyumbani, ili isipokuwa utaona ndugu zangu na ndugu zako akija hapa nyumbani, na sio mtu mwingine. Mume wangu, naomba uniamini kwa hilo.
Sawa mke wangu, ngoja nikaongee naye.
Naomba muelewane vizuri, niongee niamalize, kwa sababu mlivyoanza sio vizuri. Sawa.
Mke wangu, mbona wewe ndugu yako hata simuoni hapo sebuleni?
Ameondoka kwa hasira, kwa sababu yule kidogo hapendi kufokewa. Ila usijali, mimi nitampigia simu shangazi kujua anaendeleaje.
Anisamehe kama nitakuwa nimemkwaza. Hivi anaitwa nani yule?
Anaitwa Lucky.
Lucky. Okay. Naomba kaniandalie maji ya kuoga, maana leo nimechoka kweli kweli na natamani nipumzike kwanza.
Pale leo ilikuwa kazi. Yaani yule shehe angenikuta pale nipo na mke wake. Simvutii picha na jinsi alivyokuwa shombe shombe yule. Kama anaizumu, kama anaizumu. Wale shombe shombe sio watu wazuri. Lazima kikinitokea kitendo cha ajabu pale. Ila anyway, kuna shida. Aweze akanikuta mimi mtoto wa mjini. Long time ago niko hapa mjini. Siwezi kafanya hesabu butu. Hesabu zangu zote zimenyoka na nitaipiga sana.